Yes, bwana, moja kwa moja naweza nikasema kinachoendelea huko nyumbani kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava ni kwamba Tanasha anazidi kujimilikisha jamani, mambo yanazidi kuwa mengi kweli kweli. Inaelezwa awali ni kwamba wakati anakuja alisema kwamba amemleta mtoto na hivyo kuweza kumuona baba yake, na yeye moja kwa moja akaweza kupewa chumba kwa ajili ya kuweza kukaa wakati mtoto yupo na baba yake. Lakini kubwa kuliko ni kwamba inaelezwa huko nyumbani kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava mambo si mambo. Unaambiwa Tanasha sasa amekuwa mwenyeji, anaingia mpaka jikoni kuweza kupika na vitu vingine, kwa maana kwamba kuweza kumwandalia nguli wa muziki wa Bongo Flava chakula na mambo mengine makubwa ambayo inaelezwa kwamba ni kigezo kikubwa zaidi ambacho kimeweza kumkwaza Zuchu. Watu wengi wamezungumza na pia vile vile kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na hili, lakini mwisho wa siku watu wanasema kwamba viatu vya Zuchu kwa sasa ni vikubwa, hakuna mtu ambaye anaweza kuvivaa kwa sababu anayoyapitia Zuchu huenda hakuna mtu ambaye angeweza kuyavumilia. Kwa namna moja ama nyingine wanakwambia iko njia ya nguli wa muziki wa Bongo Flava kuweza kuwaona watoto wake, kwa maana angeweza kutafuta njia nyingine yoyote ile, lakini sio kumuumiza mpenzi wake kwa hiki ambacho kinaendelea. Sasa wanakwambia siku zote, na wapo ambao pia vile vile walisimama upande wa nguli wa muziki wa Bongo Flava na kuhoji na kusema kwamba mbona Zari amekuwa akija nchini Tanzania na mmekuwa hamuulizi jambo hili. Ina maana kwamba kwa Tanasha tu ndo mnaona, lakini kubwa kuliko ni kwamba namna ambavyo Tanasha anazidi kujiongeza siku hadi siku. Lakini pia inaelezwa kwamba Tanasha ni moja ya watu ambao walikuwa wakitamani sana kuweza kurudiana na nguli wa muziki wa Bongo Flava, lakini alikuwa hapati nafasi hiyo, na hivyo baada ya Simba kuweza kuhitaji mtoto ndipo ambapo Tanasha aliona hii ni nafasi pekee na adhimu kabisa ya yeye kuweza kurejeana na mumewe huyo, kwa maana ya kwamba sorry, ni mzazi mwenzake huyo na wala si mumewe, kwa sababu mipango ya ndoa na harusi inaelezwa kwamba ilikuwa tayari imekwisha anza kwa ajili ya nguli wa muziki wa Bongo Flava pamoja na Zuchu. Sasa haya mambo yanayoendelea huenda ikawa ni story kubwa sana hapo kesho, lakini pia vile vile tumeweza kuelezwa kwamba Tanasha baada ya kuweza kuona maneno yamezidi kuwa mengi sana, ameweza kuaga, ikiwezekana aweze kuondoka zake na kuweza kurejea nchini Kenya ili akaendelee na harakati zake, na hii yote ni kutokana na maneno mbalimbali ya mashabiki wa Zuchu, kwa sababu walikasirishwa kweli na hili jambo, na hata kusema kwamba ikiwezekana Simba aweze kuweka wazi na kuweka bayana kile ambacho kinaendelea, kwa sababu au kuliko kuendelea kumtesa mtoto wa watu. Hata jana mwanadada Mange Kimambi alifunguka na kusema kwamba jamani, haya mambo yamekuwa ni makubwa kweli kweli, hususan ukimtazama Zuchu bado mdogo, lakini pia vile vile ana future yake na anachokifanya Dai si sahihi. Najiuliza tu, aliongea Mange na kusema anajiuliza ilikuwaje mpaka Zuchu akaanza kujihusisha na masuala mazima ya mahusiano, kwa nini asingetulia tu ili mambo mengine yaweze kwenda vizuri kwa upande wake. Kwa hivyo jambo hili ni kubwa, watu wengi sana wanazungumza kwa namna moja ama nyingine na kusema kwamba mambo yanayoendelea ni mambo ya ajabu kabisa. Lakini Tanasha inaelezwa ameweza kukaa pale nyumbani kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava na kuweza kufanya mambo makubwa, kwa maana kwamba hata kumpikia Diamond amekuwa akifanya hivyo, jambo ambalo limewashangaza watu wengi sana. Kwa hivyo Zuchu nafasi yake inaelezwa kwamba bado ipo, kwa sababu wazazi wa Diamond kwa maana ya Bi Sandra na pamoja na dada yake Esma Platnumz, wao ni moja ya watu ambao wanasimama upande wa Zuchu na kusema kwamba jambo hili haliwezekani, na Tanasha alikwisha wagombanisha na Diamond, wao hawamtaki. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.